Kwamba kushindana na vita ya kimadhabahu iliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Kushindana na vita ya kimadhabahu iliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Kushindana na vita ya kimadhabahu iliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Au unaweza ukaandika kushindana na vita ya kimadhabahu iliyoko kwenye ardhi. Kushindana na vita ya kimadhabahu iliyoko kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokuwa tunaongea habari za kushindana na vita za kimadhabahu kwenye ulimwengu wa roho. Unajua katika ulimwengu wa roho, mambo ya kule katika ulimwengu wa roho ndiyo mambo ambayo yako dhahiri kabisa. Ndivyo Biblia inavyosema. Ukisoma kitabu cha Waefeso ile 6 mstari wa 10 lakini na 10, 11, 12, Biblia inasema maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen. Kumbe mtu anapo na tangu sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Sio kiumbe kipya tu, ila mtu anapookoka, anapookolewa katika Kristo Yesu, akiingia katika ufalme wa Mungu, maana yake anakutana na vita katika ulimwengu wa roho ambayo imemkabili, kwa sababu tayari yupo upande wa ulinzi. Unajua Mungu alipotununua kwa damu ya Kristo na akatuketisha pamoja na Kristo katika kiti cha enzi, kwa maana katika ulimwengu wa roho tukanunuliwa kwa njia ya damu ya Yesu, ili katika hilo jina la Yesu sisi tuwe na ulinzi katika ulimwengu wa roho. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Ngoja nikwambie kitu. Wakina Petro pamoja na Yohana, maelezo ya Biblia inaandika vizuri na inawaambia kwa habari ya ni mamlaka ipi inawapa kuhubiri habari za ufalme wa Mungu wao wakiwa katika Israel. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Petro akasema kwamba sisi hatuna jina jingine, ile 3:12, 4:12 nafikia au 3:12 kitabu cha Matendo, kwamba sisi hatuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo ila jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu chochote ambacho kinakuokoa maana yake ndicho kinachokupa ulinzi. Kwa katika ulimwengu wa roho, kwa nini sisi ambao tumeokoka tunahitajika kushindana na madhabahu zilizoko katika ulimwengu wa roho? Lakini somo hili nataka ni kushindana na madhabahu na vita ya kimadhabahu iliyoko kwenye ardhi. Kuna watu wengi ambao maisha yao yameshikiliwa katika ulimwengu wa roho na wao wasijue kitu gani wanafanya. Na kuna watu wanaabudu Mungu lakini bado kuna sehemu ya kimadhabahu katika ardhi imewashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, hebu tusome kitabu cha Ufunuo. Ufunuo, mtu mmoja nisomee kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 12.
Amen. Nitasoma tena kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Toa mic, toa mic. Au umesha seti vizuri?
Nimesha seti tumia.
Okay. Ehe. Soma kitabu cha Yohana.
Amen. Nitasoma kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza na mstari wa 12.
Ndio.
Biblia inasema, nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Ndio. Ndio.
13. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikuonyeshe hizo habari za mtumishi wa Mungu Yohana wa Ufunuo. Mtumishi Yohana alipokuwa akiisha kupelekwa na Mungu kwenye kisiwa cha Patmo, maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa amekaa kwenye kisiwa cha Patmo, Mungu akamfunulia kwa habari ya mambo yaliyoko wakati huo aliyopokuweko, mambo yatakayokuja na mambo ambayo yalikwisha kupita. Mungu alimfunulia vitu vitatu katika nyakati moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili kusudi sisi ambao tuko wakati huu tupate kuyajua Mungu aliyoyafunua wakati wa zamani, lakini sisi tulioko wakati huu pia tujue Mungu yatakayokuja baadaye yetu sisi. Ndivyo Biblia inasema kwa habari ya kitabu cha Ufunuo. Sasa utaona zile barua ambazo ameandika kwa makanisa saba. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa pili ile sura ya 13, maandiko yanasema hivi kwamba najua mahali ambapo ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu shahidi wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Hawa ni watu wa Mungu, wamekaa mahali ambapo, yani ni watu wa Mungu, kuna madhabahu ya Mungu mahali hapo, lakini Biblia inasema kuna kiti cha enzi cha Shetani. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Eh, inahesabu. Eh.
Na haiko autofocus.
Ya, iko sawa, iko sawa.
Iko sawa. Hebu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nisimame.
Siku ya kwanza changamoto huwa zinatokea. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini utanielewa tu. Sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka nikuonyeshe. Leo tunasema tunaweka msingi. Sema amina.
Amen.
Ile kwamba mtu ameokoka na amekwisha kununuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Unajua kuna maswali mengi ambayo watu huwa wanajiuliza kwamba je, inawezekana mtu akawa ameokoka lakini bado akawa anashikiliwa na nguvu za giza? Au inawezekana kweli mtu ameokoka na amenunuliwa kwa damu ya Yesu na amebatizwa na ananena kwa lugha akawa bado anashikiliwa na nguvu za giza, au akawa anamilikiwa na madhabahu za shetani? Usio unasema amen. Iwe mimi ni mwalimu. Yaani relax. Ziwa relax. Yaani usijali, mimi ni mwalimu. Mimi nataka nifundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo watu wanajiuliza, kweli mimi nimeokoka. Ni kwanza nikabatizwa, cha pili nimenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, alafu Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Je, haya maandiko ni ya uongo? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kibiblia ziko sababu ambazo zinamfanya mtu azidi kumilikiwa na Mungu mwingine pasipo yeye kujua. Kwa mfano, ili Mungu aweze kusema na mtu au aweze kusema na mimi hapa mtumishi, Mungu anachohitaji ni utulivu wangu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni shida ambayo inatukumba watu wengi sana ambao tumeokoka, tunamjua Yesu Kristo. Kuna wakati tunaenda, unajua katika ulimwengu wa roho jaribu lako haliwezi kufikia hatua ya kuitwa jaribu kama haujafika hatua inaitwa njia panda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ulimwengu wa roho pale, shetani kuna vitu huwa anavifanya. Kitu cha kwanza ni kwa anaenda anateka fikra za mtu. Sikiliza, Adamu na Hawa walikuwa ndani ya uwepo wa Mungu na walikuwa wanasema na Mungu kila iitwapo siku ya leo. Walikuwa wakisema na Mungu kila siku. Ndivyo Biblia inasema. Inasema wakati wa jua kupunga, Mungu alishuka akasema nao. Ukisoma Mungu ili aseme na mtu anatumia formula hiyo hiyo na shetani ili kusema na watu. Na Mungu ili awe katikati ya watu hutumia formula hiyo na shetani pia hiyo hiyo anatumia formula hiyo hiyo ili aseme na watu wake.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi ile 3:23 kama sijakosea, kwamba kwa sababu walimkataa Mungu kwenye akili zao, Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kwa ziko sababu katika ulimwengu wa roho ambazo zinamfanya mtu azidi bado kumilikiwa na madhabahu katika ulimwengu wa roho kwa njia ya fikra. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekwambia Adamu na Hawa walikuwa ndani ya uwepo wa Mungu, lakini shetani akaingia. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua baba na mtoto. Mtoto anapokosea sio kwamba hataendelea kuzungumza na baba yake. Wataendelea kuzungumza, isipokuwa kitu ambacho atakuwa amepoteza mtoto ni nafasi kwa baba.
Oh yes. Hata kwa mama. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu unapomkosea sio kwamba sauti ya Mungu itakata kwenye moyo wako, lakini kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho, unapoteza nafasi ya Mungu kwenye moyo wa Mungu, na Mungu anapoteza nafasi kwenye maisha yako.
Oh yes, Lord.
Kwa ile umetenda dhambi haimaanishi sauti ya Mungu itakata. Haimaanishi Mungu ataacha kukupa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotuumba akaweka maarifa ndani yetu. Mungu alisema kwamba tuzitumie akili ila tusizitegemee akili. Kwa kutumia akili tulizopewa na Mungu sio vibaya, isipokuwa kufikia kiwango cha kutegemea akili kama hatua kubwa ya kutatua changamoto. Hiyo ndio vibaya, ndivyo Biblia inavyosema. Kwa katika ulimwengu wa roho mtu anaweza akajikuta anamilikiwa na madhabahu ya shetani pasipo yeye kujua. Na anaweza, kuna watu wengine anaweza akajikuta anamilikiwa na madhabahu ya shetani akiwa anajua. Utaona mambo ya watu wengi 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 yanakwama. Mambo ya watu wengi yanakwama, lakini sio msingi wa Biblia. Biblia inasema kwamba mpenzi Gayo, nikupendaye kwa moyo wangu wote, naomba ufanikiwe na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo.
Oh yes, Lord. Yes.
Kwa ni mapenzi ya Mungu kutuona sisi tunafanikiwa. Sasa swali linakuja, kwa nini kuna mahali tunakwama? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho watu wengi akili zetu tunazitegemea kutatua changamoto tulizo nazo, na huko ndiko kumwacha Mungu kwenye akili. Paulo anasema kwa sababu walimwacha Mungu kwenye akili zao, Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Ndio maana Biblia inasema kwamba wanajuhudi sana katika Mungu, lakini si katika maarifa.
Ndio. Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu atusaidie katika eneo hilo. Nataka kuweka msingi kidogo kwa ajili ya siku ya kesho.
Amen. Amen.
Kwa mtu huyu ameokoka na anajikuta anaanza kumilikiwa na madhabahu ya shetani. Sasa ngoja nikwambie kitu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ya Agano la Kale na madhabahu ya Agano Jipya. Si ndio? Kuna mtu anasema mimi siwezi tena kukombolewa kwa sababu tayari nimefanyika kiumbe kipya. Ngoja nikwambie, madhabahu katika mfumo wa Agano la Kale ni sehemu ambayo tena yenyewe ilijengwa kama hivi tunavyojenga. Umeona hivi tunavyojenga? Hii ni formula ya Agano la Kale. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ndio maana Biblia inasema kwamba hapo zamani Mungu alishuka mahali, lakini baada ya kufunuliwa kwa Agano Jipya, Mungu aliandika sheria zake kwenye mioyo yetu. Madhabahu ni eneo au sehemu ambapo watu walitumia au linalotumika kutoa sadaka au watu kusali, kumwabudu Mungu. Na madhabahu kibiblia ni lango ambalo Mungu husema na mtu na watu husema na Mungu. So the vice versa is true kwamba na madhabahu za shetani katika ulimwengu wa roho ni sehemu ambapo shetani hukutana na watu au mtu hukutana na shetani kusema naye, au mtu hukutana na shetani kutoa sadaka kwa ajili ya maisha yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika mfumo wa Agano Jipya Mungu husema na sisi kupitia mioyo yetu. Okay.
Jipya. Mungu hushuka husema na sisi kwenye mioyo yetu. Kwa maana hiyo, katika ulimwengu wa roho, shetani naye hutumia zile madhabahu ambazo wazazi wetu au mama zetu au baba zetu ambazo tayari wameshatoa sadaka au tayari wameshafanya matambiko katika ulimwengu wa roho ili kutushikilia maisha yetu pasipo sisi kujua. Ndio maana mtu utakuta anaanza kuwa chini ya utawala wa shetani pasipo yeye kujua, kwa sababu ziko sadaka ambazo zimeachiliwa katika ulimwengu wa roho na kuna madhabahu ambazo zinanena. Manake kuna sehemu za kimadhabahu ambazo zinanena kwenye ardhi kwa ajili ya maisha ya mtu fulani, kwa sababu kipindi anazaliwa kuna namna ambavyo kuna maneno ambayo yalinuizwa katika ardhi au kuna maneno yalinuizwa juu ya nafsi ya yule mtoto. Kwa hiyo utaona madhabahu inaweza ikawepo kwenye ardhi au madhabahu ikawa ndani ya mtu. Mtu anaweza akatembea na madhabahu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hii agano la kale hichi ni kivuli tu cha agano jipya. Kwa madhabahu inaweza ikawa ndani ya mtu, akawa anatembea na madhabahu ndani ya mtu. Ndio maana utaona kuna watu wengine kila mahali akienda yeye ana uwezo wa kupokea sadaka. Unafikiri mganga kwa mfano mganga anapotembea, si ndio? Mganga anapotembea anaenda labda Dar au wapi au wapi, usifikie atatembea na vitu vyote, lakini anakwambia toa sadaka kwa nani? Kwenye mizimu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiashiria ambacho kinatumika kumuita yule Mungu kwenye ile madhabahu ni kwa ajili ya sadaka inayotolewa. Biblia inasema kwamba mtu atoapo sadaka ndipo na moyo wake utakapokuwa. Manake mtu atoapo sadaka ndipo na madhabahu, ndipo na makutano kati yake na Mungu aliyetoa sadaka yanapokuwepo.
Amen. Amen.
Sasa mtu anaweza akamilikiwa na shetani. Kwa mfano, Biblia inasema hivi, wazazi wetu walitenda dhambi wala sisi hatukuwepo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Sasa hizi ni kanuni za kiroho. Ile 10, ukisoma sura ya 20 ile kitabu cha Kutoka 1, Biblia inasema kwamba na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Hiyo ni Biblia imeandika kwamba Mungu anawapatiliza wana maovu ya baba zao kuanzia kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Kwa katika ulimwengu wa roho kitu gani kinafanyika? Huyu mtu akawa chini ya utumwa wa madhabahu ya shetani na mambo yake akakuwa, manake kama huyu mtu atakuwa chini ya utumwa wa madhabahu ya shetani, manake kuna baadhi ya viwango vya kimaisha au viwango vya kufikiri kwake hawezi akavuka. Na mtu akibanwa kwenye kufikiri kwake, manake kuna viwango vya maisha hawezi akavuka. Kama mtu hakibanwa kwenye namna ya kuenenda kwake, kwenye namna ya ule utayari wa ndani ambao Roho Mtakatifu ameachilia ile maarifa, maana Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu awajaze neno lake katika hekima yote. Manake Roho Mungu kama ameingia ndani ya mtu na akakuta huyu mtu amekamatwa fikra zake, manake katika ulimwengu wa roho huyu mtu hawezi, kuna baadhi ya maisha hawezi kuyafikia, na kuna baadhi ya viwango vya maisha hawezi kuvuka, kwa sababu akili yake na ufahamu wake vimeshikiliwa. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba maana sisi kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho kuna baadhi ya fikra zimetekwa. Sasa tunatakiwa tushindane na kila madhabahu ambazo zimekamata fikra zetu ili sisi tuweze kuvuka. Maana Biblia inasema ya kwamba mvua inaponyesha kwenye ardhi mara ya kwanza, mara ya pili, ile mvua isizae matunda, ile ardhi huwa inalaaniwa. Biblia inatuambia kwamba najua mahali hapo ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe unalishika sana jina langu. Ile kumshika Mungu na kuwa na uhakika Mungu amekuokoa haimnyimi uhalali shetani kuwa sehemu ya maisha yako,
Amen.
isipokuwa katika kufikiri kwako. Ndio maana Biblia inasema wana maarifa katika mambo ya upumbavu, Lakini kwangu mimi hawana maarifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu alichotazama kwenye Agano la Kale ni nini? Kwa sababu watu walikuwa wanamwabudu Mungu kwa mkumbo. Watu walikuwa wanaenda kwenye ibada kwa sababu wameambiwa na Musa, sio Mungu. Ndio maana akasema watu wangu wananiheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mungu anachoangalia, mbingu huwa inaangalia nia. Mbingu haiangalii vile ambavyo unaenda kanisani. Mbingu haiangalii vile ambavyo unatoa sadaka ya 5,000 au sadaka ya 100,000. Hapana. Mbingu inaangalia nia. Hata kama umetoa sadaka ya milioni, mbingu inaangalia, je, moyo wake huyu mtu ametoa milioni?
Hallelujah.
Unajua kuna mtu anaweza akatoa milioni lakini ametoa 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano mtu anaweza nikamwambia labda sogea kiti cha mbele, mtu hataki, si ndio? Anaweza akasogea katika ulimwengu wa mwili kiti cha mbele, lakini rohoni amekaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameniheshimu tu, mtumishi asije akaniona mimi mbaya, asije akiona nimemdharau, si ndio? Labda sogea kiti cha mbele, akaja kabisa, lakini rohoni amekaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ndio vitu vinasababisha tunakuwa chini ya utawala wa shetani. Kwa sababu mbingu inapotazama, ngoja nikwambie kitu. Nataka tuweke msingi kwa ajili ya siku ya kesho.
Amina.
Mungu anapotutazama sisi watoto wa Mungu, mbingu zinapotuangalia tunapoabudu, mbingu zinapotuangalia aina ya maisha ambayo tunaishi, mbingu zinapotuangalia aina ya jinsi tunavyoenenda katika Mungu. Maana Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa isije ikakufikirisha kwamba unapookoka unakuwa hauko chini ya utawala wa shetani. Kama Biblia imeandika kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya majeshi ya pepo wabaya. Biblia haijaandika kwamba kushindana kwetu ni juu ya malaika au ni juu ya Roho Mtakatifu. Kushindana kwetu ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maanake mtu anapokuwa na Mungu anakuwa anazo vita ambazo zimemzunguka katika ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi utaona wanakwama kwa sababu ziko madhabahu ambazo zimewashikilia kwenye ardhi. Kwa mfano, sitaki sana kugusia kwenye ardhi leo, nataka tu nigusie madhabahu. Kesho nafikiri tutaingia ndani kidogo. Kesho nitakuwa na muda mzuri wa kufundisha. Nataka nigusie madhabahu tu. Madhabahu. Ngoja nataka nikupe mfano. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28 kuanzia mstari wa 11. Ukisoma utaona habari za mtu mmoja anaitwa Jacob. Yakobo amefika mahali pale, mji wa zamani unaitwa Luzu, sasa unaitwa Betheli. Biblia inasema akafika akalala mahali pale. Biblia inasema akaota ndoto, malaika wanapanda na kushuka. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo ile sura ya 13 utaona babu yake Ibrahim alifika mahali pale pale, mahali ambapo panaitwa Shekemu, akajenga madhabahu, akaliitia jina la Bwana. Mungu akamwambia hivi, Ibrahim, nchi hii uilalayo leo nimewapa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa kitabu cha ile 16 akafika mji unaitwa Betheli, akajenga madhabahu mji huo. Mungu akamwambia tena kwamba nchi hii wakaayo wa Kanaani nimewapa urithi wako. Haya mambo yanakuja yanatokea baada ya Ibrahim kufa. Anakuja mtu anaitwa Yakobo, analala mahali pale. Yakobo anaona malaika wanapanda na kushuka. Malaika hawakushuka mahali pale kama lango tu, isipokuwa kulikuwa kuna agano la kimadhabahu kwenye ardhi ambalo aliagana babu yake Ibrahim.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo hakujua hichi kitu katika ulimwengu wa roho kama kitu. Mungu hakujifunua kwa Yakobo kwa sababu ni Yakobo. Mungu alijifunua kiagano kwa ajili ya ile madhabahu iliyokuwepo. Sasa Mungu alikuwa anamjulisha kwamba mahali hapa mimi nilishawahi kukutana na babu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ulimwengu wa roho kunakuwa kuna watu wanakutana na vita za kimadhabahu. Sasa hivi watu mmoja anaishi Morogoro, mwingine anaishi Tanga, wapi, lakini nyumbani ni Au nyumbani ni Dar, lakini mtu anaishi Tanga, au wewe upo Dar es Salaam lakini nyumbani ni Arusha. Madhabahu ina uwezo wa kunena hata kama wewe haupo, kwa sababu madhabahu ni kisemeo juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, mahali popote lilipotukia agano haikosekani madhabahu. Hapo zamani watu walipotaka kutengeneza majina yao kwa ajili ya Mungu kumuita ashuke, walichinja ndama. Ndivyo inavyoeleza kitabu cha Ibrania. Walichinja ndama na kafara za mafahali wakachinja, wakamwita Mungu, wakajenga madhabahu ikaitwa Jehova Shalom. Wakachinja ndama, wakajenga madhabahu wakaita Jehova Nisi, Mungu bendera yetu, Mungu ushindi wetu. Lakini baada ya Kristo kuja, Kristo akiisha kuchinjwa kama kondoo wa Mungu asiyekuwa na ila, Biblia inasema Mungu akamkirimia, akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa maana hiyo katika ulimwengu wa roho jina la Yesu ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini nakwambia ni madhabahu? Nataka nikupe evidence za kibiblia kabisa. Sitaki kuongea tu. Biblia inasema hivi, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Yeyote hajaye kwangu sitamtupa. Maana yake madhabahu nimekwambia ni sehemu